Karibu Malula TV.
Wapenzi watazamaji wa Malula TV, tunaungana pamoja nikiwa hapa Dar es Salaam. Mimi ni Sama Ndambile. Tunafanya pitio la haraka haraka kuhusiana na mchezo wa kesho kati ya Uganda Cranes na Taifa Stars ambao watakuwa wanachakatana kutafuta nafasi ya pili kuungana na timu ya Algeria katika fainali za AFCON 2023, zinaitwa hivyo ingawa zitafanyika 2024. Kwa msimamo ulivyo, mchezo wa kesho ni muhimu sana kwa sisi kushinda kama ambavyo tulishinda mechi ya kwanza dhidi ya Waganda iliyofanyika kule Misri. Mechi ilihamishiwa Misri kutokana na Uganda kukosa uwanja wenye sifa ya kupokea mashindano ya AFCON. Lakini sasa pamoja na kuwa tulishinda, haina maana mechi ijayo itakuwa ni rahisi sana kwetu. Kwa sababu kuna vitu vilivyotusaidia kushinda mechi ijayo ambavyo na mechi hii inayokuja vinaweza vikawa pia ni msaada upande wetu, lakini pia kuna mambo yatajitokeza kuwa kama ni disadvantage au vikwazo katika mchezo huu unaokuja. Kwa kuangalia haraka haraka mambo yaliyotusaidia tushinde mechi iliyopita, cha kwanza, Waganda walikuwa wenyeji wa mchezo, lakini pia walikuwa ugenini. Kwa hiyo walikosa ile home ground advantage. Tunaposema home ground advantage, mfano kuna faulo nyingi zilifanywa na wachezaji wa kwetu ambazo kimsingi zilitakiwa kuwa kadi, lakini hazikuwa kadi. Nikitazama mchezo, kuna uwezekano mkubwa kabisa tungemaliza tukiwa na kadi nyekundu, lakini kwa kuwa sote tulikuwa ugenini na wao walikosa hiyo advantage, unaweza ukarejea faulo ambazo viungo wao Waganda walikuwa wote ni Harid, akiwemo Aucho. Angalia walivyochezewa faulo nyingi na Himid Mao, Mudathir Yahya na Mzamiru Yassin, lakini ilikuwa ni bahati tu kwetu, tuliishia kupata kadi za njano. Lakini kitu kingine, Waganda sasa hivi wako kwenye ujenzi wa timu yao. Kizazi kilichotengenezwa na Micho kikatengeneza Uganda yenye nguvu sana, kilichokuwa na kina Isinde, Iguma, Geoffrey Massa, Hamza Muwonge, kina Serunkuma wote wale wawili, Emmanuel Okwi, kulikuwa na Geoffrey Walusimbi, pia kulikuwa na Waswa, wakipokea kizazi kile cha kina Edgar Watson. Hiki kizazi nacho sasa hivi ni kama kinatoka. Kwa hiyo wako kwenye ujenzi wa timu mpya. Kwa namna fulani nguvu yao ni kama imepungua, tofauti na walivyotusumbua miaka michache hapa nyuma. Lakini pia kuna vitu ambavyo sisi vilitusaidia. Cha kwanza, uwepo wa makocha wazuri katika vilabu vya Simba na Yanga. Kuna wachezaji wamebadilika sana sasa hivi, wamekuwa na kiwango cha juu na walikuwa na makosa fulani fulani siku za nyuma ambayo kwa sasa hivi hawana tena. Ukiangalia utulivu mkubwa alionao sasa hivi Bakari Mwamnyeto ni tofauti na alivyokuwa wakati anaingia Yanga. Kimtazama Mzamiru Yassin ni kama amepikwa upya kabisa, amekuwa sawa na yule Mzamiru wa COSAFA Afrika Kusini kule 2017. Amekuwa anatoa pasi nzuri, anakaba vizuri, anaendeleza na ule upunda wake kutembea eneo kubwa la uwanja. Tunamuona Mudathiri pia kuna vitu ameongeza tangia ingie kwenye kikosi cha Yanga. Mtazame Job. Ndio maana naamini kuwa na makocha wazuri katika Simba na Yanga kuna namna fulani, kuna impact mpaka kwenye timu ya taifa. Lakini kitu kingine kilichotusaidia tukapata ushindi ni ule ushirikiano wa mafungu. Kuna wachezaji wamekuwa na uelewano mkubwa kwa sababu tofauti tofauti, sio sababu moja inayoamua kuwepo na huu uelewano mkubwa kati ya hawa watu. Ukitazama mfano Mzamiru Yassin amecheza kwa muda mrefu sana na Msuva pamoja na Samatta katika timu ya taifa, na pia Himid Mao na Mudathiri wanapoitwa amekuwa anacheza nao. Wakati huo huo Mudathiri na Himid Mao wamecheza pamoja kwa muda fulani au tuseme mrefu kiasi pale Azam. Kwa hiyo wana uelewano mkubwa. Ukiangalia mstari wa nyuma ulitengenezwa na wachezaji wa Yanga, ukitoa upande wa kushoto tu ambako alicheza Dismas Novatus. Hawa kila siku wanakutana mazoezini, wanacheza mechi za ligi na mechi za kimataifa. Kwa hiyo kuna muelewano fulani walioutengeneza.
ambao pia ilikuwa ni silaha upande wa timu yetu ya taifa. Lakini mechi ijayo itakuwa na ugumu fulani. Ugumu huo utatokea wapi? Kwanza, pressure ya kucheza nyumbani. Kutakuwa na shinikizo kubwa kutoka kwa mashabiki watakaokuwa wameujaza uwanja wa Taifa. Kwa hiyo wachezaji wanaweza kujikuta wako kwenye shinikizo kubwa na hivyo kukosa utulivu wa kiuchezaji. Lakini pia Waganda wana tabia ya kuwa watulivu sana hata wanapokuwa katika mazingira ya ugenini. Ndio maana hata vilabu vya Afrika Magharibi wamekuwa wanavisumbua sana. Hata kaskazini wamekuwa wanapata tabu na Waganda kutokana na hiyo nature yao ya utulivu. Na pia sasa hivi wanaweza kuwa wameshusha pressure na kujitazama kama hawana cha kupoteza kwa sababu wako wanashikilia mkia kwenye kundi letu. Hicho pia kinaweza kuwafanya waongeze utulivu mkubwa katika kuelekea mchezo huu. Lakini pia kuna swala la siasa za mchezo wetu linaweza likatutafuna. Inaonekana sasa hivi siasa za Usimba na Yanga zinaanza kujipenyeza taratibu taratibu ndani ya timu. Watu wanataka kugeuza timu ya taifa sehemu ya kuona wachezaji wao pendwa, sio kujali mifumo ya kocha na mahitaji ya mchezo husika. Halafu kitu kingine sijafahamu mapokeo kuhusiana na Feisal, iwapo atakuwepo, labda atapangwa, ataanza. Je, kundi la mashabiki wa Yanga watapokeaje? Watareact vipi? Yote hayo ni ya kusubiri, lakini yanaweza yakasimama kama disadvantage kwa timu yetu ya taifa. Ila kikubwa tu ni vizuri kusahau tofauti zote zilizopo na nguvu zikaelekezwa katika timu ya taifa, kuona tunavuka na kwenda hatua nyingine.
Karibu Malula TV. Hakikisha una comment, like na kusubscribe chaneli hii.